Naam, kocha Paulo, mambo vipi?
Naam. Safi.
Naona Chisichili ya moto,
Nimeanza ligi.
ligi ndio imeanza.
Nimeanza ligi.
Vipi mafanikio yako ya ushindi wa leo?
Kama nilivyoongea mwanzo wa mechi iliyopita, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, sijapata injury aina yoyote, namshukuru Mungu.
Ndio, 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 ndio,
Pia tumefanikiwa kupata matokeo. Kama nilivyoongea mechi iliyopita tu, kuna makosa yalitokea kiufundi, nimeenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
ndio, ndio.
Na hatimaye leo nimeona mafanikio yake.
Aha. Sasa unaongea na Radio Mlangwa. Najua hii redio umekuwa sio leo ya kuongea leo wala kesho. Wewe kama nyumbani hapa Radio Mlangwa.
Naam.
Naona timu yako unaiboresha mno. Naona vitu vinakuja tunaviona, na ushindi wa leo tumeuona, na watu wote na mashabiki umewachukua mashabiki wengi, angalau ulikuwa huna mashabiki. Vipi mafanikio yako na changamoto yako ya mechi ya leo?
Yaani iko hivi. Yaani iko hivi. Kwanza nianze na mafanikio.
Ndio,
Unajua siku zote timu ikishakuwa nzuri, hamna shabiki au mtu wa mpira anayependa timu mbovu au anayependa kitu kibovu.
ndio,
Timu ikishakuwa nzuri utapata mashabiki.
ndio, ndio.
Timu ikiwa mbovu utakosa nini? Utakosa mashabiki. Kwa hiyo namshukuru Mungu, timu yangu ni nzuri.
Sawa sawa.
Tumefanya vizuri na tunamshukuru Mungu na tutazidi kufanya vizuri zaidi zaidi.
Ndio, ndio,
Nikija kwenye changamoto, kama nilivyoongea mechi iliyopita, refari, ni changamoto yangu na kilio changu kwa refari.
ndio, ndio.
Kweli nimescore goli tatu, lakini nimenyimwa penalty zaidi ya mbili. Kila dakika offside kwangu ni uongo. Kwa hiyo changamoto mimi kwangu refari bado haiko fair. Kwa upande wangu haiko fair refari.
Sawa, karibu Radio Mlangwa.
Asante.